Zangu kwa majina naitwa Jacob Mkwera, ni msimamizi wa uchaguzi Halmashauri ya Manispaa ya Bukoba. Wajibu wangu mkubwa leo kwa mujibu wa kifungu cha 87A cha Sheria ya Serikali za Mitaa sura 288 na kanuni ya 9 ya kanuni za uchaguzi wa mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa kamati ya mtaa katika mamlaka za mji za mwaka 2024 na tangazo la serikali za mitaa namba 574 lililotolewa tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 2024, ninao wajibu wa kutoa maelezo kuhusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024. Maelekezo ya uchaguzi kwa mujibu wa kanuni hizi ni kama yafuatayo. Moja ni kuhusiana na tarehe ya uchaguzi. Kwa mujibu wa tangazo la uchaguzi lililotolewa kwa kuzingatia kanuni ya 4 ya kanuni za uchaguzi wa viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa, kwa maana tangazo la serikali namba 574, uchaguzi utafanyika tarehe 27 Novemba mwaka 2024 kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 10 kamili jioni. Jambo la pili ni muda na sehemu ya kuandikisha wapiga kura. Kwa mujibu wa kanuni ya 11 GN namba 574 ya mamlaka za miji, zoezi la uandikishaji wa wapiga kura litafanyika kuanzia tarehe 11 hadi 20 Oktoba katika vituo vilivyopangwa. Vituo vya uandikishaji wa wapiga kura vitafunguliwa saa 2 kamili asubuhi na kufungwa saa 12 jioni. Vyama vya siasa vitaruhusiwa kuweka mawakala wakati wa uandikishaji wa wapiga kura kwa gharama zao. Wakati wa uandikishaji, wananchi hawatazuiliwa masuala yanayohusu shughuli zao, wanachama cha siasa au dini. Hawataulizwa kuhusu masuala yanayohusu shughuli zao, wanachama chama cha siasa au dini zao. Jambo la tatu ni muda na mahali pa kufanyia uchaguzi. Kwa mujibu wa kanuni ya 31 J namba 574, uchaguzi wa mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa kamati ya mtaa utafanyika katika mtaa husika kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 10 kamili jioni. Wito kwa wananchi wote wenye sifa ya kushiriki kupiga kura ni kwamba kwa mujibu wa kanuni ya 13 GN ya 574, mkazi yoyote wa mtaa atakuwa na haki ya kupiga kura endapo atakuwa na sifa zifuatazo. Moja, awe ni raia wa Tanzania, awe na umri wa kuanzia miaka 18 au zaidi, ni mkazi wa eneo la mtaa husika, ana akili timamu na awe amejiandikisha kupiga kura katika mtaa husika. Wito kwa wananchi kuhusu kugombea. Kwa mujibu wa kanuni ya 17 GN ya namba 574, mkazi yoyote wa mtaa anaweza kugombea uwenyekiti wa mtaa. Moja, awe ni raia wa Tanzania, awe na umri wa miaka 21 au zaidi, ana uwezo wa kusoma na kuandika Kiswahili au Kiingereza, ana shughuli halali ya kumwezesha kuishi, ni mwanachama wa chama cha siasa na amedhaminiwa na chama hicho, ni mkazi wa eneo husika la mtaa, lakini pia awe ni mtu mwenye akili timamu. Utakuwa ni wa mwisho. Jambo lingine ni kuhusu kipindi cha kuendesha kampeni za uchaguzi. Kwa mujibu wa kanuni ya 27 GN namba 574, kampeni za uchaguzi zitaanza tarehe 20 hadi tarehe 26 Novemba mwaka 2024. Kampeni hizi zitafanyika kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 12 kamili jioni. Wagombea kwenye ngazi za mitaa, wawakilishi wao au vyama vyenye wagombea wanaweza kuitisha mikutano ya kampeni kwa kufuata ratiba itakayowasilishwa na wagombea, wawakilishi wao au vyama vya siasa na kuratibiwa na msimamizi wa uchaguzi. Vyombo vya ulinzi na usalama hususan jeshi la polisi, jeshi la akiba yaani mgambo wenye sare au afisa yote anayesimamia ulinzi vitatumika katika kuhakikisha kuna kuwepo na usalama na utulivu katika mikutano ya kampeni na wakati wa uchaguzi.
Vikundi vya ulinzi vya jadi au binafsi au vya mashirika mashabiki wa vyama vya siasa havitaruhusiwa kutumika kwenye maeneo ya mikutano ya kampeni ya uchaguzi. Naomba nirudie. Vikundi vya ulinzi vya jadi au binafsi au vya mashabiki wa vyama vya siasa havitaruhusiwa kutumika kwenye maeneo ya mikutano ya kampeni ya uchaguzi. Jambo lingine ni kuhusiana na masuala mengine yanayohusu uchaguzi. Moja ni taratibu za maadili ya uchaguzi. Naomba wadau wote pamoja na vyama vya siasa kuheshimu na kutekeleza kanuni za uchaguzi, taratibu za maadili ya uchaguzi na miongozo ya uchaguzi itakayotolewa kwa mujibu wa kanuni na kwa kuzingatia matakwa ya sheria nyingine za nchi katika kipindi chote cha uchaguzi.